Naitwa Kurenje Mbura, ni meneja wa kanda mpya Ziwa Tanganyika. Tunaposema Ziwa Tanganyika maana yake tunazungumzia mikoa mitatu ambayo ni Katavi, Rukwa na Kigoma. Kanda ni ukanda ambao wanalima sana mahindi. Kwa hiyo tumekuja katika kuwahamasisha wakulima katika kuchangamkia fursa ambazo ziko kwenye bima, kwa sababu tunafahamu watu wanalima, watu wanakuwa na mikopo kutoka benki na mara nyingine majanga ambayo hawakuyatarajia yanatokea. Kwa hiyo kikubwa kilichotuleta hapa ni kukutana na wakulima kupitia vikundi vyao ambazo ni AMCOS, au kufahamu hii bima ya kilimo ni bima ambayo ni kidogo ni ghali, ambao wanaimudu ni wakulima wakubwa. Lakini sasa kupitia vikundi vyao hizi AMCOS wanakuwa wana uwezo wa kuwa na hizi bima kwa pamoja. Manake wakijiunga kwa pamoja, manake anakuwa kama mkulima mmoja mkubwa. Kwa hiyo kupitia hizi AMCOS wanaweza waka insure mazao yao, wakakatia bima mazao yao bila kila mmoja kuwa amelipa kiasi kikubwa cha fedha. Pia tumekuja kuwaambia sasa hivi bima ya afya kwa wote, ambao tunafahamu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipita na akasisitiza ile tayari tarehe ya kuanza imeshapita. Kwa sasa hivi tu tuko katika maandalizi madogo madogo, na lengo la hii bima ni kwamba kila mmoja, kila mwananchi aweze kuwa na bima ya afya, awe tajiri, awe maskini, awe yuko katika sekta rasmi, sekta isiyo rasmi. Lakini pia kuna changamoto katika vyombo vya moto. Tunafahamu huu mkoa una bajaji na pikipiki nyingi. Wengi tunaona wanakatia bima ambazo sio sahihi na wengine hawakatii bima. Lakini sasa tunajiuliza, leo chombo hakina bima, huyu mtu wa tatu anakuwa anafidiwa vipi? Kwa hiyo moja ya lengo la kuja kwetu hapa ilikuwa pia ni kuzungumza na watu ambao ni wamiliki wa vyombo vya moto, ni wadau wa vyombo vya moto, ili at least waweze kuelewa kwamba kuna umuhimu wa kuwa na bima katika vyombo vyao katika kumlinda mtu wa tatu.
Kwamba kikao mafunzo yetu yalikuwa ya ushirikishwaji sana, hayakuwa ni mtu mmoja tena ongea, lakini nilipata nafasi ya kuuliza ikitokea hivi inakuwaje, ili mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo cha nne, nashukuru sana, tunashukuru mamlaka ya TIRA kanda ya Ziwa Tanganyika kumwalika RAS.
Kwa jina naitwa Restituta Conrad Chekwe. Majanga tunayopata shambani ni pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa mfano, kwa msimu wa mwaka huu ulioisha, majanga tuliyopata, mvua ilikuwa kubwa sana hadi kusababisha hasara kwa wakulima. Ina maana tungepata elimu ya bima mapema, hilo jambo tungelikatia bima mapema kwa ajili ya manufaa ya mkulima. Lakini tunashukuru kwa siku ya leo tumepata mafunzo, tumeelewa maana ya bima kwa mkulima, hivyo tutafanyia kazi kwa ajili ya kuanza kukata bima.
Kwa Lameck Mombege ni makamu mwenyekiti Milanzi AMCOS. Kwa elimu niliyoipata kutokana na bima ya kilimo ni kwamba kwa mwaka huu kuna mvua zilinyesha mfululizo sana kwenye kijiji chetu. Sasa kwa elimu tuliyoipata kutoka kwenye bima kilimo, nitaenda kuwaelimisha wanachama wangu kwamba.
Vos FM.